Okay. Sawa sawa, asante sana, nashukuru sana sababu ya nafasi hii ambayo Mungu ametusaidia tukatoka Nairobi tukakuja mpaka Njukini. Tumekuja hapa kwa ajili ya mahubiri, na pia asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo tunakuwa na mafundisho ya kujifundisha sisi wenyewe. Tulitumwa na salamu kwa watu wa Njukini, nafikiri mlizipokea. Leo asubuhi niliongea na mshiriki mmoja anaitwa Manu, akanipea salamu zenu, mmezipokea? Asante. Tuko hapa Njukini, kanisa la Njukini, na tukaona ni vyema pia lessons ambazo tutakuwa tunashiriki pamoja, angalau pia tuwe tunashiriki na wale wa Nairobi, kwa sababu wakati wa makabi, wakati wa mahubiri kama haya, ndipo Mungu anamnyunyuzia mvua ya masika. Kwa hiyo ndio sababu imenivuta. Kuna lessons zingine tunazisomaga hapa ambazo hata kule Nairobi hatuzisomi, sababu unajua Mungu analeta mkate kwa ajili ya wakati wake. Na kuna lesson tu nataka tujifundishe kidogo ambayo inasema "Charity the bond of perfectness." Charity the bond of perfectness. Kiswahili kinasema upendo. Tumetoa katika kitabu cha Wakolosai 3:14 ambayo inasema upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Nataka tuombe. Tunakushukuru Baba, tunapoenda kujifundisha hii lesson kuhusiana na upendo ambao ndio kifungo cha ukamilifu. Tunaomba uzungumze nasi na hata wengine ambao watakuja kusikiza mahubiri haya baadaye, Baba, pia uzungumze na wao. Mimi ambaye ninaongoza, naomba unitakase midomo yangu nakaa kutoka katika hekalu la mbinguni. Tunapolisikiza hata nami linisaidie na pia liwasaidie watu wako. Tusaidie wakati ambao tutakuwa hapa Njukini. Tunaomba uongoze mambo yote, tunaomba utusaidie na pia kanisa hili la Njukini wasaidie washiriki wote. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Charity katika hiyo Wakolosai 3:14 anasema ndio kifungo cha ukamilifu. Kwa hivyo ni muhimu sana kutafuta kuelewa kuhusiana na charity, kwa sababu mambo yote yanaelekea pale. Ukisoma hata kuhusu sheria za Mungu utasikia kwamba sheria za Mungu zote huwa zinalenga charity. Hebu mmoja wetu asome hiyo kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:5. Timotheo wa kwanza 1:5 anasemaje? Timotheo wa kwanza 5:1-5.
Anasema, walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki.
Ati mwisho wa mambo yote, na utasoma na Kiingereza, ni upendo utokao katika moyo safi usio na unafiki na dhamiri njema. Hebu soma hiyo Kiingereza.
Now the end of the commandment is charity,
Now the end of the commandment is charity
out of a pure heart, and a good conscience,
out of a pure heart and a good conscience
and of faith unfeigned.
And of faith unfeigned.
Yeah.
Kwa hivyo tunaona sasa hapa the end ni kumaanisha the aim. Jina hili end inamaanisha ni aim ama lengo. Kwa hivyo lengo ya amri 10 tunastahili tuone lengo lote la amri 10, the end, the aim, kwa sababu kuna vile tunashika amri za Mungu 10, lakini tuwe hatujaona the end. Sasa the end of the Ten Commandments ni that charity, ni watu wawe na charity ambayo inatoka katika moyo ambao hauna unafiki. Na kuna mafungu mengi tunayajua, hatutayasoma. Kwa mfano Warumi 13:10 anasema kwamba upendo ndio utimilifu wa sheria. Haya mafungu tunayajua. Tukija kwa mafungu mengine, pia prophecy ya Bible, na sisi sana mimi napenda sana prophecies. I'm a prophecy student. Kwa hivyo napenda sana kuchunguza prophecies. Prophecies ni kuchunguza mysteries kuhusu the kingdom of God na pia the kingdom of Satan. Lakini lengo kuu ya prophecy pia ni kuwa na upendo. Prophecy pia inalenga hapo. Hebu soma hiyo First Corinthians chapter 13 verse 2.
Inasema, tena nijapokuwa na unabii,
Nijapokuwa na unabii, kama I love prophecies, kwa hivyo hii naona ni kama inaniongeleshea mimi mwenyewe,
na kujua siri zote na maarifa yote,
na kujua siri zote na maarifa yote.
Nijapokuwa na imani timilifu,
Afika hapo. Kwa hivyo nijapojua prophecies, unabii na kujua all mysteries. Hebu soma Kiingereza.
And though I have the gift of prophecy,
And though I have the gift of prophecy
and understand all mysteries,
and understand all mysteries
and all knowledge,
and all knowledge. Fika hapo. Kwa hivyo prophecies zinatusaidia kujua mysteries, lakini pia hiyo bila upendo sio kitu. Na sana sana these mysteries, si Ufunuo 17 tunasoma kuhusu the mystery of all mysteries, inaitwaje? Mystery of Babylon. Kwa hivyo sana sana prophecy inalenga kutusaidia kuelewa the mysteries za shetani, mysteries za Babel, na lazima tuchunguze mysteries of Babylon. Na nimekuwa nikifanya research yangu kuhusu the mysteries of Babylon na nimeingia sana, yani najaribu kuingia ndani kwa Babylon imekuwa under three categories. Sisemi, sifundishi hiyo hapa sababu hiyo ni mahubiri tunahubirisha hata kule nje. Ya kwamba Babylon iko under the three categories. Kuna the papal power, kuna spiritualism na kuna apostate Protestant. Yeah, lakini tunaambiwa kwamba those prophecies ambazo zinafundisha zinafunua the mysteries, especially wakati wa mwisho, the mystery Babylon, zinalenga pia kutusaidia tuweze kuwa na hiyo charity. Hebu soma verse 8 hiyo First Corinthians chapter 8, 13 verse 8.
Nasema, upendo upungue neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika.
Yaha. Unajua, unasikia upendo haupungui, lakini unabii utacease. Hiyo jina kile kinahitaji itu
CHARITY never fails, but where there be prophecies, they shall fail.
They shall fail. Inamaanisha kwamba they shall cease. Kwa mfano kuna hizi prophecies ambazo tuna study about the beast, the image, the mark, the number, the mystery Babylon. Unajua mbinguni hatutahitaji hizo. Hizi ni za kusaidia tufikie ya, na ni lazima tuzistudy. Ni gumu sana kufikia upendo huu kabla huja study prophet, sababu prophecies zinatufunulia mambo hayo ya. Hata nasoma verse 13.
Nasoma 13. Anasema,
Lakini soma tu 4 to 8. Hiyo 2:13 sasa tujaribu kuchunguza upendo zaidi.
Okay, upendo huvumilia,
Kwa upendo unavumilia, ufadhili.
ufadhili,
Kuvumilia ni kufanyaje? Kuvumilia ni kuvumilia ukiteseka. Unajua hii long suffering ni wakati ambapo unavumilia ukifanya nini? Ukiteseka. Long suffering suffers long. Aha. Ufadhili, kufadhili ni kule kufadhili. Unaona kama sasa ni kutoa ama Kuhifadhi hiyo, kufadhili, kutoa, kujitoa ili uhifadhi mwingine. Ya kufadhili kind ni vile Mungu anatoa ili afadhiliwe wengine, hata kama ni wabaya, yeye anafanya nini? Anajitoa, anawafadhili licha ya kwamba ni wabaya, ni maadui, lakini anawafadhili. Hiyo jina inatumika tunapoangalia katika Mathayo chapter 5 verse 48 pale anasema kwamba mwe wakamilifu kama vile Baba yenu alivyo mkamilifu wa mbinguni, na anasema kuanzia verse 45 ya kwamba anatoa jua na mvua kwa wazuri na kwa wabaya. Ya endelea. Kwa kufadhili kwetu sasa ni kuwa na hiyo tabia ambayo ni ya kuhifadhi wengine, tunajitoa ili tuhifadhi wengine. Aha.
Inasema upendo hauhusudu,
Hauhusudu,
upendo utakabari, haujivuni,
hautakabari, haujivuni,
haufurahii udhalimu,
haufurahii udhalimu,
bali hufurahi pamoja na kweli.
Unafurahia pamoja na ukweli. Kwa hivyo upendo, hakuna wakati utafurahia uongo. Saa hii vitu ambavyo watu wengine wanaita upendo sio upendo. Upendo haufurahii katika uongo, lakini unafurahia katika ukweli. Aha.
Huvumilia yote, huamini yote,
Ehe. Unavumilia yote, unaamini yote, unatumainia yote, Unastahimili yote.
hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwapo unabii utabatilika, ikiwapo lugha zitakoma, na ikiwapo maarifa yatabatilika.
Aha. Ya. Aha. Ya. Enda mpaka 13.
Nasema 9 inasema, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
Ya.
Lakini japo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga.
Ya.
Nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatili mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana.
Aha.
Basi sasa
Basi sasa
inadumu imani, tumaini, upendo.
inadumu imani, tumaini, Upendo.
Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni pendo.
Aha. Ya, kwa hivyo upendo hautamaliziki hapa duniani mpaka tutakapomuona Mungu uso kwa uso, na bado tazidi na kujifundisha, kwa sababu inaonekana basi upendo ni kitu ambacho ni infinite, ni kitu ambacho hatuwezi kufanya nini, kukiexhaust. Hebu sikia vile director anasema kuhusu First Corinthians chapter 13 katika 6 BC 1091.2 anasema 6 BC 1091.2 anasema read this chapter every day, kwamba wewe unasoma First Corinthians chapter 13 every, kwa hivyo hatujakosea vile tumeisoma, ni agizo la Mungu kwamba tuisome kila siku, na anaita hiyo charity yeye anaita Christ like love. Ingine katika 17, andika tu 17 LTMS letter 3 1902 paragraph 4, 17 LTMS letter 3 1902 paragraph 4 anasema let us live daily the 13th chapter of the First Corinthians chapter 13. Let us live daily the 13th chapter of First Corinthians chapter 13. Kwa hivyo sio tu kuisoma daily bali kuiishia daily. Ingine anasema ni hivi, 15 LTMS ama letter 156 1900 paragraph 8 Kama utashika hizo wewe usijali. Point ni ya kwamba anasema kwamba hii First Corinthians chapter 13 anasema print this chapter in every paper of our press. Ati, katika makaratasi yetu ya press ya kanisa wa print First Corinthians chapter 13 ikiwa in short form, yani ikiwa iko yani ikiwa ionekane iapie. Basi unaona Mungu kuna kitu anatafuta kutusaidia tushike, ambayo labda inakuwa gumu kushikilia. Sasa hii upendo page 318.2 anasema kwamba ni love for God and his fellow men, love for God and his fellow men. Na katika hiyo AA 318.2 kuna mahali anasema kwamba hata mtu anaweza kuwa amejitoa hata akufe martyr's death, lakini awe hana ule upendo. Si umeifungua? Hebu soma hapo.
382.2.
318.2. 318.2.
Anasema, no matter how high the profession, ama si
Ndio hiyo.
He whose heart is not filled with love for God and his fellow men,
Ati yule ambaye hajajazwa na upendo wa Mungu na wenzake, yaha,
for wenzake, yeah, is not a true disciple of Christ.
Sio mfuasi wa Kristo wa kweli wa Kristo. Aha.
Though he should possess great faith and have power even to work miracles,
Ati hata kama anaweza kuwa na imani kubwa na nguvu kubwa ya kufanya miujiza,
yet without love his faith will be worthless.
Vivyo bila upendo imani yake itakuwa ni haina thamani.
He might display great liberality,
Anaweza kuonyesha kutoa kukubwa kwingi,
but should he from some other motive than genuine love,
lakini kama atafanya hiyo kwa sababu ya sababu zingine kuliko badala ya upendo genuine,
genuine love, bestow all his goods to feed the poor,
anaweza toa vitu vyake vyote asaidie masikini.
The act will not commend him to the favor of God.
Tendo lile halitampendekeza kwa kukubaliwa na Mungu.
Na Mungu.
In his zeal,
Ati katika juhudi yake
he might meet a martyr death,
ati anaweza kutana na kifo cha wafia dini, martyr death.
Yet if not actuated by love,
Lakini hata kama hivyo, hata kama ikiwa haja sukuma na upendo,
he would be regarded by God as deluded atheist,
ati Mungu atamchukulia kama yule ambaye amedanganyika, deluded,
deluded enthusiast,
deluded enthusiast,
yeah, or an ambitious hypocrite.
Ama yule ambaye ni mnafiki ambaye ako na ambitious. Kwa hivyo Mungu asaidie watu wake. Saa nikajaribu kuangalia maana ya hili jina charity. Greek siku hizi kuna hizi, na mtafute hata nanyi pia mdownload concordance, itawasaidia kujua Bible language, yani kujua matamshi ya maneno ya Biblia. Greek word ambayo imekuwa translated charity ni G26 ambayo inasema ni love that is affection or benevolence. Love that is affection or benevolence. Nikatafuta maana ya hii affection, ikaniambia katika dictionary hii ya Merriam Dictionary, ikasema ni feeling of Liking and caring. Feeling of liking and caring. Kule kuhisi kupenda na kutunza. Kwa hivyo kumaanisha kwamba amri za Mungu zinatuelekeza tutunzane. Kwa mfano kama ni Mungu, tunatunza mambo ya Mungu, tunatunza, tunamtunza. Yes, yeye ndiye anatutunza, lakini sisi tunatunza mambo yake. Alafu ya nne mpaka ya tano mpaka 10 basi ni kutunzana, mtu atunze jirani yake. Kwa hivyo sio tu kumpenda, lakini unamtunza. Ya, nikaingia kwa mafungu ya Biblia. Hii lesson nimeiandaa tu leo asubuhi. Nikajaribu kutafuta mahali Biblia inaelezea kuhusu charity kwingine sasa other than First Corinthians. Nikapata mafungu kama haya. Kitabu cha First Corinthians chapter 16 verse 14. First Corinthians chapter 16 verse 14.
Sawa.
Yeah.
I beseech you, brethren, ye know the house
First Corinthians chapter 16 verse 14.
Oh,
Let
let all your things be done with charity.
Let all your things be done in charity. All, all.
Mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
Kwa hivyo hapa mambo yetu yote. Kwa hivyo mambo yetu yote ambayo tunahitaji kuyafanya yafanywe katika charity. Sasa hii charity inafanyaje? Hebu tuone kitabu cha First Corinthians chapter 8 verse 1. First Corinthians chapter 8 verse 1.
8 verse 1 inasema, na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Last part.
twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno,
Ujuzi, kwa hivyo kujua Biblia inaweza leta majivuno ya hata kujua prophecies, hata kujua vitu nyingi inaweza leta majivuno, but
bali upendo hujenga.
bali upendo hujenga. Unasikia? Knowledge ambayo lazima tuwe nayo, mkumbuke lazima tuwe na knowledge. Kama ni mystery tujue mystery, hizo za lazima, lakini tusipojihadhari hizo, that knowledge inaweza kufanya mtu afanye na nini na majivuno. Ndio unaona Paulo alikuwa, kwa nini Paulo aliwekwa mwiba ndani ya macho yake? Ni kwa sababu ya revelations, si alifunuliwa mambo mengi sana, lakini ili alijivune, asijivune kupita kiasi, Mungu akampea nini? Mtumishi wa shetani. Hiyo ndio Apostle Paulo anasema. Kwa hivyo, lakini charity edifies. Kwa hivyo charity ina edify. Unaona sasa? Kama ni kufundisha, unafundisha watu kwa ajili ya kuwa edify, hauna lengo lingine, ni kuwa edify. Romans chapter 12 verse 10.
Kuedify ni kujenga.
Romans chapter 12 verse 10.
Romans
12 verse 10.
nasema, upendo la undugu,
Upendano wa ndugu, kwa upendo wa ndugu, mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima,
mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu.
mkiwatanguliza wenzenu. Hebu soma Kiingereza.
Nasema, be kind, affectionate one to another with brotherly love. In honor, preferring one another. Yeah, preferring one another.
Yeah. Kwa hivyo hiyo affection hapo sasa tunaambiwa kwamba, mkumbuke tumeambiwa charity pia ni affection, ni kuprefer one another. Unaona sasa una prefer the other better than yourself. Kwa hivyo hiyo inaondoa charity, inaondoa umimi.
Kwa hivyo kama Mungu asaidia watu wake waondoe hiyo charity, waondoe hiyo, wawe na charity ni kuondoa mimi, unaweka mwenzako better than, yeah. Kwa una esteem others more than yourself. Alafu twende katika kitabu cha First Timothy chapter 1 verse 18 inasemaje?
Nasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii uliotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
Yeah. Aha. Kwa ajili ya maneno ya unabii uliotangulia juu yako. Okay. Oh, okay. Oh, okay. Ya, ni sawa, hiyo ni siko ni haiko hiyo wakati huu, lakini point ni kwamba prophecy ni ina motivate. Prophecy ni nzuri sana. Kwa mfano tunaposoma prophecy kuhusu Mungu akisema kwamba kuna watu watashinda mnyama na sanamu yake, sio ina motivate. Point ilikuwa hapo, haikuwa ikuja hapo, lakini ni pia ni nzuri. Kwa prophecy sio baya, prophecy ni nzuri sana. Prophecies zinatu motivate tujua kwamba kumbe Mungu alituona tutashinda, na kwa sababu tunang'ang'ana, tunafanya vita tukijua kwamba tumeahidiwa ushindi. Hiyo ilikuwa iwe mahali pengine, lakini pia ni nzuri. Kuna hii Second Thessalonians chapter 1 verse 3.
1 verse 3.
Yeah.
Nasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote
Imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili ya siku.
kwa ajili yenu, kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana, na upendo wa kila mtu kwenu na kwa mwenzake unakuwa mwingi.
Ehe. Kwa hiyo upendo ni kitu kinakuwa, charity inazidi kukua kadri tunavyoendelea kufanya nini, inahitajika kukua. So love grows. Iwe ni love ya brother, iwe ni love ya familia, iwe ni love ya ile tunaita filio, mama kwa mtoto, inaitwa filia. Yeah? Nimesikia umetaja kitu. Kuna upendo wa husband kwa wife, wife to the husband, parents to children, children to parent, brother to brother. Kwa hivyo anasema igrow. Kwa hivyo upendo ni kitu ambacho kinahitajika kugrow. Mungu asaidie sana upendo ugrow ndani yetu. Hiyo ingine ni First Timothy chapter 2 verse 15.
Chapter 2:15. Nasema,
Anza na Kiingereza.
notwithstanding, she shall be saved in childbearing, if they continue in faith and charity and holiness with sobriety.
Sasa hapa kuna mama, hebu anzia 13. Hiyo kuna kitu hapa Mungu anataka watu waione.
For Adam was first formed,
Ati Adamu alikuwa kuumbwa, aliumbwa kwanza, baadaye Eva.
then Eve. And Adam was not deceived,
Lakini Adamu hakudanganywa.
but the woman, being deceived, was in transgression.
Lakini mwanamke akishadanganywa alikuwa katika
14.
hatia.
Notwithstanding, she shall be saved in childbearing,
Lakini bila shaka ataokolewa katika,
wala katika uzazi wake.
Kiingereza kinasemaje?
Uzazi wake.
Uzazi wake,
If they continue in faith and charity
ikiwa ataenenda katika imani na hiyo upendo
and holiness with sobriety.
na utakatifu.
Katika sobriety ni nini na Kiswahili?
Pamoja na moyo wa kiasi.
Moyo wa kiasi. Tulikuwa tunaulizana hiyo wazo asubuhi hapa ya, na kuna wazo limetukujia na naichukua na naweza share. Anaokolewaje through childbearing mwanamke?
Kuokolewa kuzaa.
Childbearing. Childbearing. Kuna wazo limetukujia na maybe you can have your own thought ya kwamba kupitia kwa kuzaa na kulea, mwanamke ambaye ni Mkristo anapozaa na kulea anapata nafasi ya kutengeneza character. Kwa hivyo Mungu kupea mwanamke uwezo wa kuzaa, Mkristo, wanawake wa Kristo uwezo wa kuzaa na kulea, hiyo ni kitu cha thamani sana Mungu anakuwekea. Mungu anapokupea watoto, unajua ni nafasi ya kutengeneza tabia ya charity na hiyo patient. Kuna kazi ina shida kuzaa na kulea, si ni kazi ngumu sana hiyo, yaani si inahitaji patient. Kwa hiyo wamama wanapokuwa na watoto, mshukuru Mungu sana mnapolea watoto wenu, mwelewe hiyo ni nafasi Mungu anawapea. Huenda wewe hautaitwa kule nje uhubiri kama minister au medical missionary kule nje, lakini kazi ya kulea huyu mtoto, hiyo ni kazi ambayo Mungu inakutosha ufanye nini? Utengeneze character kama uko ndani ya Kristo ya kufanya nini? Ya kuwa na charity. Hiyo kazi inaondoa pia ubinafsi. Kwa hivyo wamama ambao wako na watoto na wamelea watoto wako na ujuzi ambao wale wamama ambao hawajalea watoto wako nayo. Hebu sikia vile Adventist Home anasema kuhusu hiyo. Adventist Home page, niliandika page kweli? Adventist Home, hebu sikuandika page lakini wacha nisomee hapa. Inasema hivi, anasema to care for them, yani anaeleza kuhusu wamama, wazee na wamama ambao wako na watoto, to care for them, sana sana wamama, to care for them, to instruct them, it will be an advantage to you, ya kwamba kutunza watoto. Unasikia upendo ni unatu. Kwa hivyo mama anapopata nafasi ya kulea mtoto na kumtunza ni kwa ajili ya wema wake. When two compose a family as in your case. Sasa hapa anaongea kuhusu wawili ambao hawakuwa na watoto, couple ambayo haikuwa na watoto. Anasema and there are no children to call into exercise patience. Yani hawa this couple haikuwa na watoto ambao walikuwa inahitaji waonyeshe patient, forbearance. Kuna patient na kuna forbearance and true love. Unaona sasa, there is need of constant watchfulness lest selfishness obtain the supremacy. Kwa hivyo kwa mama ambaye hana watoto, haja ile ya matoto, kuna hatari ya selfishness kufanya nini? Kuinuka. Lakini kama anakuwa na nafasi nyingine, anaweza kuwa na watchfulness. Kwa hivyo asipokuwa na watchfulness, huyu mama ambaye hana watoto ako katika hatari. Inawezekana kiburi kufanya nini? Ubinafsi ukafanya nini? Ukainuka. Anasema lest you yourselves become the center and you require attention. Unajua mtoto anapokuja anakuwa center, si ndio? Na attention. Sasa kwa wale ambao hawana watoto wako katika hatari ya kwamba wao wanaweza kuwa center, Unaona sasa? Lakini mtoto anapokuja, kuna vile mtoto anasaidia ubinafsi kufanya nini? Kutoka kwa familia. Require attention, care and interest which you feel under no obligation to bestow upon others. Kwa hivyo tuchukue kuzaa na kulea watoto kama blessing ambayo Mungu ametupea ili tuweze kutengeneza character. Na wale ambao ni bibi ama nyanya, Kikuyu ya Kenya wanaitaga nyanya, lakini Tanzania wanaita hata Biblia inaitaga bibi. Mabibi ambao mmelea na mkapata pia nafasi ya kulea watoto wenu, hiyo ni baraka mikubwa sana, maana hiyo mtakuwa na uvumilivu wa hali ya juu sana. Kwa hivyo ikiwa kwa bahati mbaya wewe ni bibi na umeachiwa watoto wa watoto wako, bado hiyo ni baraka, itakusaidia kutengeneza ile tabia ya uvumilivu sana na kutoa sana. Na mimi nashuhudia nione sana sana mabibi ambao wamekomaa katika imani, ambao wamelea sana sana, wako na hiyo tabia ya kutoa. Unaona sasa, wako na tabia ya kupeana. Hiyo walifundishwa na nature, mahubiri aliwafundisha. Ndio wamama ambao ni wakongwe, mabibi ambao mko kwa makanisa, mna kazi ya kufundisha hawa mabibi ama hawa wanawake ambao ni young women. Hebu sikia vile anasema katika Tito 2:3. Kwa hivyo inaweza kuwa hapa mama mzee hajui mafungu mengi ya Biblia na hata roho nabii anaweza kuwa hata hawezi kutoa fungu hata moja, lakini ako na ujuzi na uzoefu ambao atawafundisha, especially mama ambao ni wachaga. Inasemaje?
Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Aha.
wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishe mema.
Ya. Aha, wazee wa kike, endelea.
Haya. Ili wawatie wanawake vijana akili, waume zao na kupenda watoto wao.
Ya wanawake Unasikia wazee wa mama ambao wamekolea katika imani na ujuzi wako na kazi ya kuwafundisha wake wachaga kuhusu kukaa na waume zao na pia kukaa na watoto. Kwa hivyo na unaona hii kanisa Mungu amepeana hata watu aina yote. Kwa hivyo Mungu wako na baraka. Napomalizia niseme hivi, kanisa la Laodikia, tunajua kwamba kanisa la Laodikia ndilo la saba na kwa hivyo ndilo la mwisho. Biblia haisemi kuna kanisa la nane. Nimesikia miongoni mwetu reformers, kuna wengine wanakataa kabisa kwamba jina Laodikia kuitwa Laodikia. Laodiceans, kanisa la Laodiceans, Ufunuo 3 mstari wa 14 mpaka 21. Hiyo sio jina baya. Laodiceans sio jina baya. Inamaanisha hivi, hawa watu wako na nafasi baada ya kujua hizi, si walikuwa ni matajiri, si Mungu amewafunulia mystery zote, kama ni prophecy, amewafunulia amri zake, amewafunulia mambo mengi. Unafikiri ni kitu gani Mungu anatarajia Laodikia wafikie kuwa nayo sasa? Ni hatua ya mwisho ambayo ni ukamili, ambayo katika kitabu cha Petero wa pili 1:8 anasema hatua ya mwisho ni gani? Ile ngazi tunaita Christian ladder.
Petro
Wa pili 1:8 inaitwaje?
Inaitwa maana mambo haya yalikuwa kwenu na kujaa tele.
Hebu anzia soma 7.
Katika utauwa wenu upendano wa ndugu,
Katika utauwa wenu upendano wa ndugu,
na katika upendano wa ndugu upendo,
Upendo, Kiingereza
And to the godliness, brotherly kindness, and to brotherly kindness, charity.
Charity. Kwa hivyo Mungu anataka kanisa hili Laodiceans wafikie kuwa na hiyo
Charity.
charity. Wawe kuna brotherly love na kuna charity. Kwa Mungu asaidie kanisa lake, sisi ndio Mungu sasa anatarajia tufikie kuwa na hiyo charity, na tukifikia that charity, basi sisi tutatunza amri za Mungu kamilifu. Ufunuo 14:12 na Ufunuo 12:17, na tutakuwa na roho ya unabii, kwa sababu pia upendo huu unasaidia kufunua pia unabii. Unabii ni ukweli, unabii unalenga tuwe na charity, lakini pia tukiwa na hiyo charity pia ni kuhubiri unabii wa mwisho ama ujumbe wa mwisho wa unabii. Ndio ile 1 Corinthians chapter 14 verse 1 inalenga pale, inasemaje? Ufunuo wa Korintho wa kwanza 14:1. Nikimalizia,
Nasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
kwa hivyo tukifuata upendo sasa, tutafuta karama zaidi ya yote kufanya nini? Kuhutubu. Kiingereza kinasemaje?
Follow after charity and desire spiritual gifts,
Follow after charity, desire spiritual gifts. Kwa hivyo ukiwa na upendo udesire spiritual gifts.
but rather that ye may prophesy.
Lakini sana sana fanya nini? Kwa hivyo kanisa la Masalio ambalo litakuwa na upendo litafanya nini sana sana? Prophecy. Ndio unasikia kanisa la wakati wa mwisho liko na Ufunuo 12:17, watashika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu, ambayo ushuhuda wa Yesu ni roho ya na roho unabii inasemaje? Ufunuo 19:10, worship God. Inakwambia don't worship the angels. Si malaika sijui alitamani kuabudu malaika, lakini akamwambia not worship me, worship God. Kwa hivyo the spirit of prophecy inatuambia to worship God, tuache ku worship the beast and his image, na tusipokee the mark of the beast and the number of his name. Kwa hivyo the spirit of prophecy, tukiwa na hii upendo, inatusaidia tuwe true worshipers ambao hawataabudu mnyama na sanamu yake, na hawatapokea the mark of the beast. Na kwa hivyo sasa tukiwa na hiyo, Yesu akija mara pili atatuchukua, tutaenda kumwona Mungu uso kwa uso. Mambo mengine ambayo saa hii tunaona kama kwa kioo, tutakuja kuyaona uso kwa uso. Na hata kuna wimbo inasema face to face, tutaonana uso kwa uso kwa uso. Kwa Mungu atusaidie na hayo machache. Asante. Tuombe. Tunakushukuru Baba, tunazidi kukuomba utusaidie, utukamilishe katika upendo. Tusaidie kanisa hili la Njukini, hata makanisa yaliyo Nairobi, kanisa la Kariakoo, kanisa la Malaa, kanisa la Musatha, kanisa la Juja, hata kanisa la Muthithi na makanisa yote ya movement na pia makanisa yote hata ya Sabato, watu wako popote walipo Baba, tunaomba utusaidie tukamilishe katika upendo, ili tuweze kuhubiri ujumbe malaika watatu kwa nguvu sasa, na tuweze kumaliza kazi yako ili Kristo akuje mara ya pili kutupeleka mbinguni tukamuone, tukakuone uso kwa uso. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.